Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi barani Afrika kuhakikisha kuwa bara linatumia malighafi zilizopo katika kutengeneza mbolea ili kuhakikisha kuwa inawafikia wakulima kwa bei nafuu. Rais Ruto amesema kuwa hatua hiyo itahakikisha kuwa utoshelevu wa chakula unafikiwa barani Afrika. Rais aliyasema haya katika siku ya mwisho ya kongamano la mbolea na afya ya udongo katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi.
Viongozi mbalimbali barani Afrika wanaendelea kutafuta suluhu la kudumu la athari za mabadiliko ya tabia nchi, zikiwemo mafuriko na ukame, ili kuhakikisha kuna utoshelevu wa chakula Afrika. Katika kongamano la Afrika la mbolea na afya ya udongo lililofanyika katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC jijini Nairobi, Rais William Ruto amesema ni muhimu kwa mataifa ya Afrika kuhakikisha kuwa wanatumia malighafi zinazopatikana katika mataifa mbalimbali kutengeneza mbolea. Kulingana na rais, hatua hii itachangia ongezeko la uzalishaji chakula barani.
In this meeting, for us to address fertilizer availability, production of fertilizer using locally available raw materials in our continent, making sure that this fertilizer enhances our agricultural productivity.
We shouldn't depend on others to supply us with fertilizer from outside the continent. Therefore, we need to invest, I agree with President Ruto, on our continent to increase the capacity to produce fertilizer. Yes, using our raw materials as much as possible.
Vilevile, Rais Ruto amesisitiza kuwa majadiliano kuhusu afya ya udongo na mbolea yataboresha sekta ya kilimo, kwani itachangia katika kukuza uchumi na kuhakikisha utoshelevu wa chakula duniani.
We see in our economies is fueled by food inflation. And relevant to this discussion is the urgency of investing in the health of our soils to improve productivity.
Three things are very important. Number one, soil health and fertilizer is important because Africa has 60% of the world's uncultivated arable land. That potential is immense. And unlocking that potential is central to our economic growth.
Kongamano hili linajiri wakati taifa linakumbwa na mafuriko ambayo kulingana na viongozi hao yamesababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuacha maelfu ya watu bila makao huku mamia wakiangamia. Mkutano huo ambao uliandaliwa na Umoja wa Afrika ulianza tarehe 7 mwezi Mei mwaka huu na umekamilika hii leo jijini Nairobi chini ya kauli mbiu "Sikiliza Ardhi", ambayo inalenga kukagua maendeleo yaliyoafikiwa ya kuongeza matumizi ya mbolea kwa ajili ya ukuaji wa kilimo barani Afrika. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.